Karibu Ben Kukufarm. Ben Kukufarm ni channel ambayo inakuletea mafunzo mbalimbali yanayohusu ufugaji kuku kitaalamu. Katika somo letu la leo, nataka nizungumzie kidogo kuhusu ujenzi wa mabanda ya kuku. Kama wewe ni mgeni wa hii channel, ndio mara yako ya kwanza kuingia katika hii channel, na kuomba chukua dakika sekunde 30, gusa neno subscribe liko chini ya hii video. Pia itajitokeza kengele, nayo utaigusa. Hii itakusaidia wewe uwe unapata kila tutakapoweka video mpya, uwe unapata taarifa kuwa kuna video mpya tumeweka. Na pia itatusaidia sisi kujua wangapi wanaofuatilia video zetu. Fanya hivyo na ushare link ya video hii kwa watu wengine. Sasa ngoja tuendelee. Na kuwekea picha mbalimbali za mabanda ya kuku ambayo unaweza ukaangalia na wewe ukajenga kama utakuwa umeyapenda, ili kuhakikisha unakuwa na banda bora la ufugaji wa kuku. Katika ufugaji wa kuku, kitu cha kuzingatia ni wakati wa ujenzi wa mabanda. Banda likiwa bora litakusaidia wewe kuzuia baadhi ya magonjwa ambayo yanakuwa yanajitokeza mara kwa mara. Mfano magonjwa ya mafua, magonjwa ya typhoid pamoja na magonjwa ya coccidiosis. Sifa za banda bora la kuku. Banda bora la kuku linatakiwa kujengwa mbali kidogo na makazi ya watu. Hii itakusaidia wewe kuzuia mwingiliano mkubwa kati ya binadamu na mifugo wako. Sifa ya pili ya banda la kuku, linatakiwa kujengwa kwa mbao, udongo, tofali, mabati au hata mabanzi, kutokana na uchumi wako. Kama uchumi mdogo, unaweza ukatumia mabati kujenga banda la kuku, lakini kama uchumi unaruhusu, ni vyema ukajenga kwa kutumia tofali na wavu ili kuzuia wezi na vitu mbalimbali vinaweza vikasababisha hasara katika ufugaji wako. Banda bora la kuku linatakiwa kuwa na nafasi ya kutosha ndani, na ukubwa wa banda huwa unategemea na aina ya kuku ambao unawafuga. Mfano, unafuga kuku chotara, kuku wa kisasa au kuku wa mayai, na kuku hao wanaingia ndani usiku, lakini asubuhi wanatoka nje kwa ajili ya kujitafutia chakula. Banda moja unaweza kuweka kuku 5 hadi 7 wa umri mkubwa. Ila kwa kuku chotara, kuku wa nyama broiler ni kuku 8 kwa mita 1 ya mraba. Hivyo kama utakuwa unajenga labda banda la kuku 1000, inatakiwa ile 1000 ugawanye kwa kuku 7 ili kujua mita ngapi za mraba zinahitajika kwa ajili ya banda la kufuga kuku wa mayai, kuku chotara na kuku wa kienyeji. Banda la kuku kwa maeneo ya baridi linatakiwa kujengwa sehemu kubwa iwe ijengwe kwa tofali na uache juu sehemu ndogo kwa ajili ya kupitisha mwanga na hewa kuingia ndani ya banda. Wakati kwenye maeneo ya joto utajenga mita 1 kutoka chini, utajenga kwa tofali au mabati. Baada hapo sehemu nyingine ya juu kutoka baada ya mita 1 hadi sehemu ya paa utaweka wavu maalumu wa kuku. Hii itasaidia kupunguza joto bandani kipindi cha mchana. Lakini hakikisha unapojenga banda la kuku unazingatia uelekeo wa upepo, ili kusiwe na upepo mkali wa kuingia bandani, kwa sababu unaweza ukasababisha msongo wa mawazo kwa kuku. Mwisho wa siku kuku wengi wakashindwa kula vizuri, wakafa na njaa au kudumaa wakati wa ukuaji. Pia banda la kuku linatakiwa kuwa kuruhusu Mtu mzima awe ana uwezo wa kuingia ndani ya banda na kusimama bila shida yoyote. Hivyo banda la kuku linatakiwa liwe na kimo cha kutosha. Pia banda la kuku linatakiwa kujengwa na kuezekwa na bati au nyasi kulingana na upatikanaji wa material za kuezekea, ila hakikisha banda la kuku linakuwa halivuji kipindi cha mvua, kwa sababu kuvuja kwa banda kunaweza kusababisha ubichi ndani ya banda, ambayo ubichi hupelekea magonjwa kama coccidiosis kutotoka bandani. Pia sakafu ya banda la kuku inatakiwa kumiminwa simenti. Kama simenti hamna, unaweza kusiliba na udongo, ila hakikisha sakafu ya banda la kuku haina nyufa wala ukuta wa banda la kuku hauna nyufa. Hii ni kwa sababu mara nyingi nyufa huficha wadudu au nyufa huweza kutumika kama sehemu nzuri ya mazalia ya wadudu waharibifu kwa ajili ya ambao wanaweza kasumbua kuku wako wasikue kwa amani, yani kupelekea kuku kuwa na stress kutokana na wadudu kuwa wengi ndani ya banda. Asante sana kwa kuangalia video hii na kusikiliza sauti hii, na kuomba kama bado hujasubscribe katika channel hii, gusa neno subscribe na gusa kengele itakayojitokeza ili upate video zinazofuata nyingi zaidi. Asante sana. Unaweza kushare link ya video hii ili na wengine wajue sifa za banda ya kuku na pia waone baadhi ya picha ambazo ni za mabanda ya kuku. Asante sana. Fanya hivyo, subscribe na washa kengele ili upate taarifa kila tutapoweka video yetu mpya.